Assalamu alaikum kwa ndugu zangu Waislamu. Bwana Yesu asifiwe kwa ndugu zangu wa Kristo. Nimekuja tu tuweze kutiana moyo kutokana kwa hili janga ambalo limekumba dunia mzima. Langu tu ni neno tu moja nitasema, tusiogope. Tusiogope kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu na yeye ni muweza yote. Yeye ambaye alituumba na alituona na alitujua kabla hata tuingie kwa tumbo la mama zetu, anatujua, na siku kama hii pia aliiona na aliijua. Kwa hivyo tusiogope ndugu zangu, tusimame hima, bora tufuate sheria zile ziko, maagizo yale yako, kuosha mikono, kuavoid mikutano ya hapa na pale, kujitenga, unakaa tu, at least tuepuke na mambo zile zinaweza kutokea, zinaweza tufanya tushikwe na hili janga la kirusi cha corona. Lakini mimi neno langu lile lipo ni tusiogope. Hii ni kitu inakuja na itapita, very soon itapita. Turudi kwa miguu yetu, kwa magoti, tupige magoti, tumuombe Mungu atusamee iwapo tumekosa kwa njia hii au ile. Mtu hukosa kama hajui. Tunaweza kuwa tulikosa, mambo haya yatupate. Kwa hivyo tuombe Mungu na atusamee, na Mungu wetu ni mwaminifu, atatusamee. Mungu yule tunaomba ni mwaminifu na atatusamee kwa kila jambo. Mungu ni mwaminifu na hawezi tuacha hata kwa hili janga la kirusi cha korona, hata tuacha. Mungu wetu ni mwaminifu, hata tuacha. Mungu ni mwaminifu, na hii yote tutapita na tutakuwa washindi. Sisi ni washindi zaidi ya washindi. Hii yote ni kitu inakuja na itapita, na tutashinda kwa kila jambo. Kwa hivyo uwe mama, uwe baba, uwe mtoto, hata sasa hivi ile mashule zimefungwa, watoto wetu wako nyumbani, yani hakuna shughuli zinaendelea. Hilo lisitushtue wala tunakaa na uoga, la. Tujue Mungu yupo na hii yote anaona, na atatupea njia ya kupita, atatupea njia ya kuvuka, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu na hawachi watu wake. Watu wake wale amewaumba hata wawacha. Hii yote tunaenda kupita. Tusiogope wala tusifadhaike. Tusimame na hilo neno. Tusiogope wala tusifadhaike. Hii yote tunaenda kushinda. Nawapenda sana.